Ya kuona hali hii tumepoteza mtambo wetu mkubwa. Kujenga hapo lazima tuiangalie na nyumba yenyewe. Sasa ona, sasa tunaulisha mtambo ufanye kazi, lakini kwenye jengo bovu. Sasa tunafanyaje? Tunaishije? Je, tukianza ukarabati hiyo tutazima kwanza hapa, na huu ni umeme mkubwa. Sasa tunatoka kwenye dilema. Tusingependa haya mambo yatokee. Tunataka kila kitu kisimamiwe kwa weledi mkubwa na umakini mkubwa. Sawa, watumishi wa TANESCO, mnatunza mioyo ya watu. Leo mkikosea hapo mkapeleka umeme mkubwa, mtaunguza nyumba zote mtaani. Tutaanza kupata madeni tena hapo, friji imeungua, mita, hata nyumba zile zitaungua kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Kwa hiyo hatua zitakazofuata baada hiyo watakapobainika, na mimi nishaona wamebainika, hawa ni wazembe tu, lazima ziwe kali mno zaidi ya hiyo la mliochukua. Na kupongeza Mheshimiwa Waziri, umechukua hatua, maana vinginevyo mimi ningetakiwa kuingia kazini hapa hapa. Lakini pia pamoja na kwamba mfumo huu hautoi taarifa ya haraka, lakini unatoa taarifa na watu wapo, na kwa mujibu wa taarifa inaonyesha kumbe ilishaonyesha, alafu mtu akalazimisha kuirudisha tena, alafu ikaonyesha kwamba kuna shida, mtu akalazimisha tena kupeleka tena. Tena ni mtaalamu na anajua tatizo la umeme na anajua hatari ya umeme. Bora umemsimamisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu amefanya makusudi. Kama imetriple halafu unalazimisha ile kutriple, maana yake inaonyesha kwamba kuna shida, usingepaswa kurudisha tena ili ilete shida zaidi, ndio kwa sababu ile ilileta matatizo kwenye mitambo yetu hapa. Hii ni hasara kubwa sana, ni hasara imeletwa kwa sababu ya uzembe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto kidogo katika mkoa wa Morogoro kwa sasa. Kama wote mnavyojua kwamba tulipata changamoto ya kuunguliwa na kituo chetu cha kufua umeme cha Msamvu, na hivyo kusababisha maeneo mengi kupata umeme mdogo ikiwemo pamoja na kiwanda hiki. Tunawapa pole sana wenye viwanda, lakini serikali inafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba zinarejesha umeme huo ndani ya muda mfupi. Ni matarajio yetu tumepata transformer nzuri za kufunga, na ni matarajio yetu wiki hii ambayo inaanza Jumatatu tutarejesha umeme hapa kwenye kiwanda na maeneo yote ya Morogoro mtaanza kupata umeme wa uhakika.